Na jambo lingine kubwa, uwe kiongozi mwenye busara, alladhi yadau al-ashyaa fi mawaziniha au fi amakiniha, uwe mtu ambaye unaona mbali, una hekima na busara za kila kitu ukiweka pahala husika. Kila jambo unaliweka pahala pake. Wanasema wad'u nuqat ala alhuruf. Hizi herufi hizi huwezi ukazisoma vizuri kwa watu wetu wa leo kama hazijawekwa vidoto vyake. Kiona hii kabla haijawa qaf, utasema hii ni nini, mpaka iwekwe vidoto vyake ndio itakuwa ni fe au qaf. Sasa busara kama hiyo ya kuweka herufi vidoto vyake ni busara ambayo kama kiongozi hajapewa busara hii anapata tabu sana katika uongozi wake. Na hii ni hekima. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yu'ti alhikmata man yasha. Mwanzo wa aya anasema Mwenyezi Mungu humpa hekima, busara, humpa elimu, humpa mambo mazuri amtakaye, na hizo busara humpa amtakaye. Na mwenye kupewa hekima hizo na busara hizo ajue kwamba amepewa kheri kubwa, amepewa jambo zuri kubwa. Muombe Allah akupe hekima. Na hekima ni nini? Kitabu wa Sunna ni hekima. Hekima ni nini? Maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume anachotaka. Hekima ni nini? Kujua which is come first, ni kipi kinatakiwa kije mwanzo, kipi kinatakiwa kisubiri. Hekima ni nini? An tasnaa alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala nahwi alladhi yanbaghi, kufanya lifaalo kwa njia ifaayo na kwa afaaye, linalofaa wakati unaofaa kwa njia inayofaa. Inawezekana linafaa unalolifanya, lakini wakati sio, linaweza likasubiri. Inawezekana likawa wakati ndio na jambo linafaa, lakini njia na methodology uliyotumia sio, likakwama, ikawa kwa watu limeshuka si bardan wa salaman, limeshuka katika hali mbaya, wakati ni jambo zuri wallah, na ni wakati wake. Lakini tumia method, tumia njia, turuq za kuweza kulifikisha jambo lako zuri, jambo lako la busara. Na moja miongoni mwa mambo ambayo tumekosa watu wengi ni hili la busara katika viongozi ambao hata wa nyumba kumi, hata wa mtaa, hata wa kamati ya shule. Moja katika tuliokosa ni busara. Lakini pia uwe katika mambo ambayo umejaliwa kupewa, na kama hukupewa basi yatafute uwe nayo. Ni saatu sadr. Kiongozi awe na kifua kipana, kifua kikubwa. Nikisema kifua kikubwa cha kuweza kubeba, kwa sababu ukiwa kiongozi takataka zote watu watakutupia wewe. Ukiwa kiongozi utapata mitihani mingi kwa unaowaongoza. Sasa kama huna kifua kipana, ni mdogo wa kifua, ndipo pale panapoharibika. Na ndio maana tunaambiwa idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo akitwishwa nalo asiyekuwa mwenyewe, asiye na sifa, subirini kiama, maana subirini kuharibika. Sasa kila mtu lazima awe na skills za kitu ambacho yeye amepelekwa pale. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haya tunayoyazungumza yote alikuwa nayo. Moja katika sifa kubwa za kiongozi ni kuwa na maono, kuwa na view ya kuweza kutizama. Wayaktashifu almawahib, na katika wale aliokaa nao, kama atakuja mtu ghafla, Bwana, nimekuja na tatizo mimi, sehemu yangu, pahala pangu ya mtu mwenye sifa fulani. Kama kiongozi huwa ameshasoma ili akutatulie tatizo lako, nakwambia mchukue huyo kijana, mchukue haraka, kamweke pahala ambapo wewe una matatizo, matatizo yako yamekwisha. Sasa kiongozi anawajua wale watu ni kama watoto wake. Pahala pamekwenda jongo hali fulani, sasa fulani ondoka, nenda pale, na fulani anafaa pale, na fulani anafaa pale. Arrajulu almunasib fi almakani almunasab, yani mtu afaaye pahala ambapo ndipo. Hizi zote ni skills na maono na view ya mtu ambaye angalau amepewa dhamana na watu wamemwamini katika mambo. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume mtukufu wa daraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr, hadithi sahih katika Sahihi al-Bukhari, anasema istaqri'u al-Qur'ana min arba'a, anawaambia Waislamu. Katika lafdhi nyingine, khudhu al-Qur'ana min arba'a, anasema chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne. Huu ni mfano hai katika haya tunayoyazungumza. Anasema kuna watu wanne hawa, anawaambia umma wa Kiislamu, chukueni Qur'ani kutoka kwa hawa. Kwa nini aeke hawa watu wanne? Wote si wapo Waislamu? Na wakitajwa majina yao utashangaa, wale wakubwa waliozoea kuwasikia hawamo. Kwa sababu Mtume alikuwa ni mtu wa rajulul munasab fi makani almunasib. Khudhu alqur'ana min arba'a, chukueni Qur'an kutoka watu wanne. Anasema nani? Min Abdullah ibn Mas'ud. Kama mtu anataka Qur'ani aende kwake Abdullah ibn Mas'ud. Nataka kusoma vizuri, nataka kusoma Qur'ani, taqra'u alqur'ana kama unzil, nataka kusoma Qur'ani kama ilivyoshushwa, enda kwa Abdullah ibn Mas'ud. Wa min Salim maula Abi Hudhaifa, kama hayupo amepata dharura, mtu wa pili nendeni kwa Salim maula Abi Hudhaifa. Mtu wa tatu nendeni kwa Ubay ibn Ka'ab. Mtu wa nne nendeni kwa Muadh ibn Jabal. Hawa watu wanne chukueni Qur'an kutoka kwao. Hii ni kumweka mtu pahala pake. Kiongozi anajua kwa matatizo ya Qur'ani nani anaweza akasuluhisha. Dini ya Uislamu sio dini ya faudha. Wote hao wanasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ukitaka Qur'ani wewe muulize yoyote tu. Hakuna mpango huo. Chukueni kutoka kwa hawa wanne. Abdullah ibn Mas'ud, mtu mwenye umbo dogo, akisimama ni kama wewe umekaa hapo, ndo kimo chake, miundi yake membamba, lakini watu hawapimwi kwa kimo, watu hawapimwi kwa mwili. Unasema kapita mtu hapa na kilo 120, yule mtu kweli kweli, huyo anawezekana akawa katika mizani si sawa hata na ubao wa mbu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume anasema lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran minha sharbata ma. Sasa hii dunia hii ukubwa wake na namna ya uzuri wake tunavyoona na kila kitu chake, anasema ingekuwa ina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuwa ubawa wa mbu, basi asingempa kafiri maji. Yani hii dunia na ubawa wa mbu, ubawa wa mbu ni mzito kuliko dunia. Mtume anaweka kila mmoja pahala pake.